Pride.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Mhuma, Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla ambao mnanisikiliza, jana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera tulipata tukio la moto ambao moto ulitokea kwenye soko la hapa Bukoba, soko kuu, ambapo tulifika kwa kufanya kuzima moto, ambao moto huo ulitokea kwenye baadhi moja ya chumba cha mmiliki ambao anaitwa Ibrahim, ambaye yeye ni mfanyabiashara anauza magodoro, mito na mabegi, yani vitu vya nyumbani. Ambapo tulipofika kwa kweli tulifanikiwa kuuzima moto ile jana ambayo ilitokea ilikuwa saa 3:30 usiku. Tulifanikiwa kuuzima moto kwa kuleta madhara katika maduka mengine, ila duka baadhi ya vifaa viliungua na kuna baadhi ya vifaa tuliviokoa. Lakini ndugu wananchi ambao mnanisikiliza, jana hatukufanikiwa kupata chanzo. Maana lengo kwanza jana ilikuwa ni kuzima moto na kuokoa maisha, au kama kulikuwa na majeruhi yote, ili kufanikisha kwa zoezi hilo la jana. Lakini leo nilituma maafisa wangu kwenda kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto. Baada ya kufanya uchunguzi, mara nyingi watu wengi wakipata matatizo ya moto wako wanakimbilia kwamba ni labda ni TANESCO, lakini tulivyoenda mifumo yote ya TANESCO ambayo inaingiza umeme pale ilikuwa iko salama, hapakuwepo na hitilafu yote ile. Lakini kwa tulikuja kubaini tatizo kubwa ilikuwa ni mifumo ya ndani ya kile chumba ambayo ni mifumo ya umeme, ule ni muda mrefu ilikuwa ni chakavu. Alafu vile vile kulikuwa kuna switch ambazo zilikuwa ziko hazikuzimwa. Hicho tulikuja kubaini ndio kisababisha kabisa chanzo cha moto. Chanzo cha moto kilitokeaje? Maana ile mifumo ni ya chakavu muda mrefu, alafu waliacha switch zilikuwa ziko hazijazimwa, na kile chumba kimejaa sana, kilikuwa kimejaa sana bidhaa mbalimbali ambazo ni magodoro, mito. Yawezekana zile switch zililemewa zikapata zikatokea cheche na cheche kudondokea kwenye aidha kwenye godoro au mto, ndio moto ukatokea. Kwa maana hiyo, labda kwa hasa wamiliki, wafanyabiashara na raia kwa ujumla, tatizo kubwa sana watu tunafanya wiring, hatufanyi marekebisho, hatufanyi ukaguzi. Yaani tukishafanya wiring, zile wiring inakuwa ni muda mrefu zaidi ya hata miaka 10. Ina maana hamna maintenance, hamna ukaguzi wala hamna kubadilisha. Kwa maana hiyo, na washauri na kuomba wamiliki wa nyumba au maduka yote tufanye ukaguzi wa wiring za umeme ili tuwe na uhakika na tuwe na usalama. Tubadilishe kama zimechoka, tubadilishe. Na kitu kingine, kama nilivyosema awali, watu wenye maduka, ukifunga duka lako hakikisha switch zote unazima, vyanzo vyote vya umeme zima, vitu vyote ambavyo vinaweza kusababisha mlipuko wote ule visilale ndani ya maduka. Alafu tukiangalia kitu kingine, hivi haya maduka yalivyotengenezwa mwanzo, yani walivyo design na kujenga. Kuna maduka mengine walijenga kwa ajili ya stationery. Kuna maduka mengine walijenga kwa duka tu la reja reja kidogo kidogo, lakini sasa hivi maduka yamejaa, duka limejazwa vitu na socket zingine ziko ndani. Kwa maana hiyo nashauri socket zile ambazo ziko ndani ni bora socket zote zihamishwe ziwe kwa mbele kule ambapo mizigo zinajaa, kusiwe na source yoyote ile ya umeme. Manake ukiwa na source ya umeme na watu wanajaza vitu, lazima kuna wakati cheche zitatokea na kusababisha moto.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.